Kipute cha ugavana wa kaunti ya Siaya waendelea kuchacha, aliyekuwa msemaji wa polisi Charles Owino akitupilia mbali madai kuwa hatua yake ya kuachana na kipute hicho na kugura ODM ili kuwa mgombea mwenza wa Nicholas Gumbo inalenga kuvuruga chama cha ODM. Owino aliyekuwa akitaka ugavana wa Siaya alihama ODM hivi majuzi na kuungana na mbunge wa kale wa Rarieda Gumbo katika UDM ili kumenyana na seneta James Orengo, George Mugoe Mbeya na Bella Akinyi ambao wanapimana nguvu kupata tiketi ya ODM. Aidha, walilaumu baadhi ya viongozi katika ODM na kusema wameeneza uongozi na ubaguzi wa uongozi na maoni yaliyoungwa mkono na Tony Oscar Omondi ambaye ni mgombea wa seneta wa Siaya kupitia chama cha DAPK. Wengine wanaotaka useneta Siaya ni pamoja na Daktari Oburu Oginga Odinga na Julius Okinda wanaomenyana ili kupata tiketi ya chama cha ODM.
We are going for a big battle. Get prepared. After your nomination, bring the battle to our doorstep. We will bring the battle to your doorstep. Any party that will be running on Azimio ticket, we are going to support and want the fifth president, Raila Odinga, to be our next president. Nobody will stop us, because if you're not very, very careful, if we don't control the mouth of the people like Edwin Sifuna, then you're going to mess, because the enemy or our rivals, UDA, will take advantage of our difference within Azimio.
Baba fought and put his head on the rail for many years, getting detained for a continuous 8 years. That was just one detention in order to fight for democracy in this country. And this is the space he fought for, democracy. I believe Sifuna is simply scared of our ability. Engineer Gumbo and I, if they wanted to hire us, even today, to deliver for ODM, they know we will deliver for ODM.
My view is that as it's not just me and Charles here who should run. As many people as possible who want to run for governor should be encouraged to do so, because that is one way of mobilizing voters. They may not necessarily be elected. And I think anybody telling themselves that how would we know that we are merely frustrating who? In fact, to the contrary, we are the ones who are being frustrated, because the guy who the presumptive candidate knows that he has absolutely nothing in his DNA that would make him a suitable candidate for governor.